Kimaro mume wangu, kwa kweli naomba tukae chini sasa tuongee kitu ambacho kinaeleweka. Mimi kwa kweli sikuelewi mume wangu. Naomba tu yani tuongee wazi leo, yani tuongee vitu ambavyo vimenyooka. Yaani unajua hii miezi hivi ya karibuni nimekuwa nikihisi kitu yani kimebadilika kwako. Sijui wewe unaonaje, lakini mimi naona kama kuna kitu kimebadilika mume wangu. Naomba please tuongee bwana.
Yaani Halima we mke wangu kila siku tu na mashaka. Haya, haya niambie nini tena, kuna nini tena maana yaani wewe upungukiwe maneno kila siku una kitu kipya. Mara uwe na chuki, mara hasira. Haya niambie kuna nini tena?
Alafu usinifanye mimi kama mtoto, sawa? Mimi sio mjinga. Hivi unadhani kwamba sikuoni kila siku unavyomsifia huyu binti wa kazi? Unadhani mimi sikuoni kila siku unavyomsifia huyu dada wa kazi hapa ndani? Yaani kila siku wewe ni kumsifia, wewe ni kumuona yeye ni wa maana, yeye ni kila wakati unamwangalia sio una matamanio matamanio na yeye. Yaani mimi hicho kitu hata sikipendi kwa kweli. Hivi unadhani kwamba sikuangalie? Na unadhani kwamba yani kwamba sioni kinachoendelea, si ndio? Unadhani sasa nianze kutokukuamini, si ndio?
Yaani we mke wangu, unajua nini mimi mwenyewe nabaki huwa nikiduaa mara nyingi sana nikikusikilizaga na mara nyingi sana nikikutana na malalamiko yako. Hivi kwani visifa tu vidogo vidogo ambavyo mtu anapewa, wewe kwako ni kosa eh? Yaani unajua mimi huwaga namuonaga tu anajitahidi, alafu hivyo tu basi. Wala hamna kitu kingine ambacho naonaga kwamba ni cha maana kutoka kwa huyu binti wa kazi. Hebu basi tupunguze punguze basi malalamiko haya bwana mke wangu.
Ila tu mimi nakuomba tafadhali sana. Mimi yani sio kwamba sikufahamu, ninakufahamu vizuri tena vizuri sana, tabia zako nazielewa. Naomba tu jiangalie sana. Tena usinifanye nijione mimi sina maana kwako. Naomba tu yani hilo. Tena jiangalie kweli kweli mme wangu, sikutanii.
Okay mke wangu, basi tusigombane sana hata na kuzunguka zunguka mbuyu na kubishana bishana tu vitu ambavyo kwa kweli havitakuwa na kichwa wala mkia na havitatusaidia chochote. Basi uwe acha tu kunishutumu pasipo sababu. Kama ni unaona ni vibaya, basi nitapunguza tu kumsemesha semesha na hata kumsifia sifia nitaacha. Ili tu nikuridhishe mke wangu. Naona tutafikia mbali sana. Embu tusigombane please.
Hilo ndilo ninalotaka kusikia mme wangu. Yaani mimi sitaki kabisa michezo michezo na mazoea mazoea ya kijingajinga humu ndani kwangu. Yaani hayo mazoea mazoea hayo punguza kabisa. Tena hata wakati fulani hata msiongee chochote. Yaani usimuongeleshe kitu chochote. Kaa kimya, endelea na shughuli zako na yeye aendelee na shughuli zake. Sitaki kabisa mazoea mimi. Dada Ashura, habari za mchana? Salama mdogo wangu Aisha. Siku hizi nakwambia kila siku nafuliza kunipigia simu. Nini tena kingine? Yaani da Ashura, kila siku haviishi vihoja mwenzio. Yaani tena siku hizi nakwambia ni mama mwenye nyumba kama kawaida yake. Anaongea na mimi kwa hasira, ananifokia, anaongea kwa ukali. Yaani da Ashura, sijui hata nifanye nini jamani mwenzio. Nitaongea na nani zaidi yako? Ila mdogo wangu, unayoyapitia. Aha, labda na wewe utaandika kitabu. Unajua ni kwa uwazi zaidi, huyo mama mwenye nyumba hakupendi. Yaani huo ndio ulipo tu wazi hivyo hivyo. Yaani wewe tu jua hilo. Sasa hivi mama mwenye nyumba ana hofu sana na mme wake na hakupendi. Lakini sasa kinachogopesha zaidi ni yale maneno ya baba mwenye nyumba. Yaani unaponisimulia maneno ya baba mwenye nyumba na kukwambia kwambia hayo, hayo ndio yanakuletea matatizo. Mimi nakwambia kweli. Na hapo sasa dada Ashura, kwenye nani maneno ya baba mwenye nyumba unavosemea hivyo. Jana usiku nakwambia si ndo kati ya fora. Kaja chumbani usiku, yani mimi hata sielewi, sijui nafanyeje. Kanijia chumbani nakwambia, yani moyo wangu ulidunda, nusura hata utoke kwenye nyama. Yani mimi hata sielewi. Yani huyu baba huyu anakuelekea makubwa. Hiyo ni hatari mdogo wangu Aisha. Hey, yani hiyo ni hatari kweli kweli. Na ukiendelea kumruhusu tu mara mbili mara tatu, lazima mshtukiwe. Na itakuwa ni yani nikwambie tu ukweli, utakuwa umekwisha. Yaani mama mwenye nyumba ndo kabisa ataconclude, atamaliza, atafunga kabisa kurasa kwamba wewe unaliwa na huyo baba mwenye nyumba. Yaani hilo nakutaarifu kabisa, jihadhari, usimruhusu. Na Ashura hata mwenyewe nilimkataa. Unaweza kwamba nilikubali kubali kirahisi? Hapana. Nilimkataa, lakini sasa macho yake sasa yani akaya yananipa hofu, na wakati huo yanaonyesha yana huruma kwa wakati mmoja, yani hata simuelewi. Unasema huruma? Achana kabisa na hiyo huruma yako hiyo. Yaani hiyo huruma hiyo itakuponza hiyo mdogo wangu. Tena weka mbali kabisa hilo neno huruma. Hayo masuala ya kusema eti anakuangalia kwa macho ya huruma, sijui huruma yake unaiona kwenye uso wake. Huyo ni mwanaume wa mtu eti. Ukijaribu tu kujihisihisi, sijui unamhisihisi, sijui unajisikia nini, maisha yako yataharibika kabisa. Nakwambia ukweli. Lakini da Ashura, yani mimi nasikia tu kuchanganyikiwa saizi yani. Unajua kwa wakati fulani najihisi mpweke. Sasa mama yeye mwenyewe hanipendi, alafu yani katika upweke huo baba mwenye nyumba sasa yeye ndo anakuja ananitia faraja, alafu ananiambia yani ni kama vile nijisikie kuwa salama. Yani yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kunitia moyo. Yani sasa hapo ndo navurugwa da Ashura, nifanyeje na mimi kuna wakati najisikia mpweke.
Wewe Aisha bwana, acha ujinga wako wewe. Hebu jitambue kwanza. Acha upumbavu wako hapa. Upweke upweke ndo nini? Yaani unaleta upweke kwenye waume za watu. Wewe vipi wewe? Hivi wewe ni baba mwenye nyumba wako huyo? Sio mwanaume tu hivi hivi tu kwamba umejipatia na wewe. Huyo ni mume wa mtu. Hebu kaa mbali naye kabisa na acha ujinga wako huo. Ala. Yaani huyu hajui kabisa maneno matamu ni sumu. Ajirahisisha rahisisha tu kijinga jinga. Ah.
Wahenga wanasema ukiona sheria imeinama ujue tu kobe anatunga. Hivi ni hivyo. Yaani ukiona kobe sheria inataka kujitunga, yani yeye ataanza kuinama. Yani wahenga wanasema yani kuinama kwa sheria kobe huwa anatunga. Sheria gani iliyoinama ambayo kobe yeye akiinamisha kwa chini anakuwa anatunga? Sheria gani iliyotungwa na kobe aliyeinama?
Eh?
Anyway, rafiki yangu wewe bwana, nisizunguke kwenye mbuyu. Mimi kuna kitu nataka nikuulize moja kwa moja, moja kwa moja, yani bila hata kukwama, ni straight to the point. Yaani ulivyokuwa kipwidu ni mpaka uanze na masuala yako ya kijingajinga kwanza ya wahenga, alafu ndio uanze kujikuta unataka kuniambia ambia vitu. Sasa uende kwenye point moja kwa moja unavyojielezea elezea na wahenga wako ni nini? E bwana, sikiliza, hata kama utamind wewe shauri zako. Uje mke wako saizi ameanza kuwa na wasiwasi kidogo. Alafu pia mimi ninavyokuangalia, unajua wewe, mimi sikuelewi. Unajua Neema ni dada wa kazi, lakini nimeona macho yako yanamwangalia angalia kitofauti tofauti. Alafu yani mimi naona kabisa hilo jambo la hatari hilo Kimaro. Yaani ulivyokuwa mabwende kulanga, unadhani kabisa nitaharibu ndoa yangu kwa hiki kitoto kidogodogo hiki kitoto kibichi, kitoto kenyewe kijajua bado vizuri kuoga oga, yani kimetoka kijijini tu juzi hapa, alafu kiniharibie ndoa. Wewe na yeye embo funguka hiyo akili yako iliyoko ndani ya hicho kipara. Yaani wewe mwendo wazimu, hata usijidanganye. Mimi na wewe tumeishi tangia utoto, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja. Nini ambacho mimi na wewe hatukijui? Eh? Tumepambana huku na kule. Unaanza kumzoea huyo Halima mke wako saizi. Yani mimi ndo kwanza ndo nilikuwa kimbelembele kukuunganisha unganishia. Mimi wewe hata ukimwangalia tu mwanamke hivi, najua kabisa nini unachokifikiria ndani yako wewe. Yaani mimi wewe nakufahamu nje ndani. Utaniambia nini wewe? Alafu wewe kipwinyo mwendo wazimu, hebu acha kunizoea zoea kijingajinga. Sawa, mimi ni baba mwenye heshima zangu na ni baba ambaye ninajitambua. Wewe unadhani kwamba mimi ni mjinga mjinga sijui? Wewe unadhani huyu dada sijui kama ni dada wa kazi humu ndani? Mimi ni baba mwenye heshima zangu bwana. Hebu acha kunizalilisha zalilisha na kuletea mambo yako ya ajabu. Mimi nakukumbusha tu, heshima huwa inaondokaga kwa ile mambo madogo madogo, yale mtu anayoyaficha ficha, yale anayodharau dharau yale. Ndio huwaga heshima inaondokaga hapo hapo. Wala haichukuagi mambo makubwa sana kama vile unavyofikiria wewe. Mimi nakwambia chunga sana kabla mambo hayajafumuka wala hayajaharibika. Sawa? Mambo yatakuharibikia nakwambia wewe Kimaro wewe. He, uendekeza tu hicho kipara chako kilichorudi nyuma kama njia za kuingilia nani, za kuingilia mjini posta.
Mama.
Oh, mrembo Aisha. Mbona umeshtuka?
Eh?
Usiogope bwana. Nimekuja kukusaidia kupika bwana. Nimekuja kujikoni angalau nikuoneone, nikuangalie, lakini pia nikusaidie kupika.
Asante baba, lakini baba usifanye hivi bwana, tafadhali. Nenda tu huko sebuleni kakae, maana mama akija huko akisikia na maneno unaongea kwa kweli itakuwa hatari sana.
Usiogope Aisha bwana. Mama ametoka kidogo. Ametuacha sasa tuko wawili. Kwa hiyo wewe hata usiogope bwana. Wewe kuwa na amani. Alafu wewe ni kama binti yangu unajua eh. Yaani ni binti fulani wa karibu yangu. Lakini pia moyo wangu hauwezi kunyamaza kukuambia vitu vizuri, vitu venye hashiki hashiki, vitu ambavyo vinakufanya uwe na amani. Mimi nilishakwambia wewe uwe na amani na mimi. Alafu yani ukiwa karibu na mimi, wewe uko salama.
Baba tafadhali jamani, usiniweke kwenye majaribu please. Punguza basi hayo maneno afu ondoka.
Aisha, hivi unajua kwamba unatakiwa usiogope chochote ukiwa na mimi? Kwanza mimi si mtu mbaya kabisa kabisa kabisa, yani hilo ondoa kwenye moyo wako kabisa. Nataka tu ujue kuwa yani nakuthamini kuliko unavyofikiri. Nakuthamini sana.
Lakini baba jamani, yani unanifanya kila siku niwe muoga, niwe na wasiwasi, niwe natetemeka, moyo wangu hata una amani. Hivi kwani baba nimekukosea nini? Lakini si uniache tu na mimi niwe huru. Yaani unaninyanyasa kisaikolojia unajua.
Aisha, yani wewe hata usiogope jamani. Kosa ni la kwangu mimi, wala kosa sio la kwako. Kosa ni langu mimi ambaye moyo wangu umekupenda kimya kimya na umekupenda kwa dhati.
Eh?
Yaani hilo ndilo kosa langu jamani. Nione tu huruma Aisha, mimi ndo mwenye makosa.
Baba usiseme hivyo jamani, unazidi kunitishia tu. Yaani hayo masuala ya kupendwa sijui unanipenda. Hapana, tusifikie, tusiendelee hivyo. Yaani tukiendelea huko kuna siku itakuja kuwa hatari. Hapana, utanifuata nikimbie humu ndani sasa niondoke.
Eh? My lord, I wonder.
Wewe Aisha vipi? Mbona kama umenyong'onyea, unaumwa au? Alafu pia kwa nini uko mpaka saizi usiku haujaenda kulala?
Kuna matatizo gani huko sebuleni mpaka sasa umekaa tu kwenye makochi? Na mbona kama ulikuwa unalia hivi, macho kama yamevimba vimba? Una nini? Hapana mama, nilihisi tu uchovu uchovu na kama usingizi hauji hivi, ndio maana nikajikuta tu nimekaa kaa hapa sebuleni kidogo. Wewe Aisha, unajua kuna jambo unanificha. Yaani nakuona kabisa hata usoni mwako na hata nikikutizama tu kwa jinsi ya jinsi unavyoonekana, unaonekana kabisa kuna jambo ambalo unalo na unanificha. Ila sasa nikifanya kamzaa fulani hivi kakuanza kukuchunguza chunguza, utajutia unajua. Mimi sina cha kuficha mama, kweli kabisa niko salama. Wewe ficha tu. Ila jua kabisa nimeishi na wanaume kabla hata ya mume wangu. Niliwahi kuishi na mwanaume mwingine nikaachana naye ndo nikaja kwa huyu. Kwa hiyo wanaume na experience nao vizuri tu. Najua tabia zao, lakini pia ninamjua tabia ya mume wangu. Yaani najua tabia ya mume wangu vizuri tu. Sasa ukijaribu mchezo na yeye nitakuonyesha kwamba mimi ni nani na nitagundua. Yaani nakwambia kabisa Aisha, nitagundua. Jamani mama, usiseme hivyo. Hamna kitu. Mimi tu unanitisha tu. Mimi kwa kweli sitaki matatizo na mimi hapana, hamna jambo lolote kweli mama. Okay, sawa, vizuri tu, wala haina shida, wala tu usiogope Aisha. Wewe kuwa na amani. Sasa unaogopa nini? Kuwa na amani. Ila tu mimi nilichokwambia, kwa sababu nimeapa kwamba nikikuta chochote kinachoendelea na nitakushughulikia kweli kweli. Kwa hiyo wewe jitahidi lisitokee jambo lolote. Kwa sababu nitashughulikia na nitawashika mikono wote wawili. Yaani nitawashughulikia kweli kweli. Hilo tu tambua hivyo hivyo.